Alhamdulillah, walhamdulillahi alladhi yuwafi ni'ma yukafi mazida, ya man karamuhu la tuhad wa qada'uhu la turad wa ni'amahu la tu'ad wa ghayruhu la yuqsad wa sifatuhu qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatun tubawi'u qailuha manazilu ahli al-karamat. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sa'i baina an-nasi bil khairat wa da'i ila khairat wat ta'at. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi la salatan wa salama daimain bidawam mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman waj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna min ibadika as-salihin mukhlisina mukhlasina birahmatika ya arhamar rahimin. Ama ba'du, ibadallah, usikum wa usi nafsi mudhnibata bittaqwallah. Taqul ilahu alalamin fa innaha izzun wa hirzun fi dunya wal marja'i fiha ghina darain fastamsiku biha walzam tanalu ma tashtahi wa tadai. Ibadallah, mawdu'u khutbatuna al-yawm sina'atul ma'ruf ala man arafta wa ala man lam ta'rif. Min hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Abi Dharr qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tahtaqirana min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhi talaqi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru al-Haq subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ukarimu wake hauna kipimo na hukumu yake haibatilishi, Mwenyezi Mungu ambaye neema yake na baraka zake nyingi hazihesabiliki, Mwenyezi Mungu ambaye mwenye siwe yeye hakusudiwe kwa lolote, Mwenyezi Mungu ambaye sifa yake ni sema Mungu ni mmoja, kimbilio la watu wote, hakuzaa wala hakuzaliwa na hana yeyote au hafananishi yoyote katika viumbe vyake. Na kushuhudia na kutamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake na mtume wake, ambaye mtume ambaye hakuchoka kutuonesha na kutufikisha katika jambo lote, liwe kubwa liwe ndogo, jambo la kheri. Ndugu zangu Waislamu, najihusia na kuwahusieni tumuche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wenye kumucha Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa na malipo mbili, au watakuwa na maisha bora, maisha mzuri bora ya duniani na kesho akhira, kwa kumucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakuna siku iliyokuwa bora katika maisha yetu au katika maisha tunapitia, hakuna siku iliyokuwa bora kama siku ya Ijumaa, kama siku ya Yomul Jumaa. Ilikuja katika hadithi za wana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema, khairu yawmin tala'at fihi shams yawmul Jumaa. Anasema Mtume, hakuna siku lipambazuka jua na kuzama jua iliyokuwa bora zaidi ya siku ya Ijumaa. Yamaanisha nini? Yamaanisha inapokuja siku kama Ijumaa leo, lazima Tuwe na moyo wa kupupia, moyo wa kujitayarisha, moyo wa kutoka mapema kuja alivyowaita waumini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Juma aya yake ya 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanadi waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanadi, anawaita waumini, enyi mlioamini, inapotolewa mwito wa swala ya Juma, njooni kwenye dhikrillah, njooni kwenye ukumbusho wa haki Subhanahu wa Ta'ala, njooni kwenye ukumbusho wa dini kupitia mafundisho ya khutba na swala. Wanachuoni wanafikiana kama mwito Mwenyezi Mungu alisema swala ya Juma inamaanisha ni khutba na sala mbili. Maana yake inatakikana mu'min anawahi khutba, apate khutba, na simkose sala wala simkose khutba siku ya Juma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadharul bay, acheni biashara zenu, acheni kazi zenu zote, acheni kila kitu nafanya inapotolewa mwito wa ya salatu yaumul Jumua, acheni kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ndio bora kwenu, hiyo ndio nzuri kwenu, hiyo ndio kufanikiwa kwenu. Na katika fadhila ya siku ya Juma kama leo, zilikuja hadithi nyingi za kumotivate kuonesha siku iliyokuwa bora ni siku ya Juma. Wafihi taqumu saa, ilikuja baada ya hadithi ni siku yenye kiyama itasimamishwa siku ya Juma. Ukijua kama kiyama itasimamishwa siku ya Juma, yatakikana uje mapema, utajitayarisha mapema. Wafihi saatul ijaba, hivyo hivyo katika yaumul Juma kuna jisa nzima, kuna saa moja katika siku ya Ijumaa kuna saa moja peke yake hajaiwafiki muumini yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu anamjibu dua yake moja kwa moja. Ni siku ya kupupia ndugu zangu Waislamu, lakini wengi wetu tunasubiri ikitolewa, wanapokimu swala, tunapokimu swala ndio naona mtu anaacha kazi haraka haraka, alikuwa kwenye mashine akiandika, anasema Mungu nifunge funge, sasa nasikia wanakimu swala. Ndugu zangu Waislamu, maudhui hutuba tuna leo, ama kuhusu maudhui ya hutuba ya leo kwa dakika zetu chache, almaruf au sinatul ma'ruf, kufanya wema kwa mtu yeyote, kufanya wema. Ndugu zangu Waislamu, jambo la maaruf, kufanya maaruf au kufanya wema ni jambo ndogo sana, na ni jambo sote twapitia katika maisha yetu, lakini haijulikane ni watu tunaghafilika au ni kupuzulia kwa kuwa ni jambo ndogo. Sinaa al-ma'ruf. Mwenyezi Mungu al-Haq Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj aya yake ya 77, Mwenyezi al-Haq Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Maudhui ya hutuba yetu ni kipande cha aya na kipande ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pindi aliposema la tahtaqiranna min alma'ruf shay'a. Mwenyezi Mungu katika aya anasema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, tupieni kufanya jambo la ya wema, usidharau jambo lolote, upieni kufanya jambo la kheri la wema ili mupate kufanikiwa. Wataka kufanikiwa katika mipango zako zote, katika mambo yako yote, katika projet yote uko unayo, wafalul khair la'allakum tuflihun, tupieni kufanya wema ili mpate kufanikiwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokuja Abi Dharr, hadithi ilipokelewa na Imamu Muslim, ana Abi Dharr qala qala li nabii sallallahu alayhi wasallam la tahtaqiranna min alma'rufi shay'a, Walau an talqa akhaka biwajhi talaqi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimweleza sahabiyu, sahaba mkubwa katika maswahaba, anamweleza Abu Dhari, usidharau chochote katika wema, usidharau chochote katika wema, hata kama ni mfano ya unapokutana na ndugu yako na uso wenye kuwa na tabasamu. Wakutana na ndugu yako unaonesha uso ya tabasamu, unaonesha uso wenye kuwa na suriati. Hata kama utakuwa na unafika mbele ya ndugu yako na uso wenye kukunjuka, uso wenye furaha, ile ni kwa uchache Mtume alizungumzia. La tahtakiranna min alma'rufi shay'a. Moja katika masahaba, fa absara nabii sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu alhasan. Moja katika masahaba anamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuambusu Alhasan. Ule sahaba akagusa kichwa chake, oh, akasema, akashituka kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambusu mtoto mdogo. Huyu sahaba akamwambia, ya Rasulullah, inni li ashara min aulad fama kabiltu wahida minhum. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nina watoto 10 au zaidi ya 10, sijawahi hata siku moja kumbusu mtoto wangu, sijawahi hata siku moja mtoto wangu kuwa karibu na mimi. Na hii ni kama mfano mimi na wewe tunaweza leo tukasema, wallahi, kuanzia mimi niko watoto zangu hawanikurubi yake, kwa kuwa mimi ni baba yao, na ziko katika sisi. Sikiliza majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema nini? Akamwambia, fa innahu la man la yarham la yurham. Mtume akamweleza, jua ikiwa wewe huna huruma hutakuja kusikia huruma baadaye. Ikiwa wewe huna usogelee watoto zako, jua kama itapokuja siku wewe unakuwa mtu mzima, watoto zako watakuwa mbali na wewe. Ikiwa wewe hukufanya jambo lolote zuri mbele ya watu, jua usitegemee zuri lote itakuja upande wako hivyo hivyo. Kama tudin tudan, unavyoamilia watu watakuja kukuamilia hivyo hivyo. Ule sahaba akashtuka, na ni jambo ziko katika jamii zetu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi yeye mwenyewe na watoto zake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja, Bibi Fatima radhiallahu ta'ala anha alikuja ziara kwa baba yake. Alipokuja ziara kwa baba yake, moja kwa moja Mtume alipomwona, falama raaha Nabii sallallahu alaihi wasallam faqama laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimamia. Wewe unamsimamia binti wako, wewe unamsimamia kijana wako, anatoka safari ama anatoka kazini ama anakuja yeye na familia yake kuja kuwatembelea nyumbani. Mtume akamsimamia Fatima. Fatima ni binti wake wa mwisho, lakini amekwisha kuolewa na alikuwa akiishi naye, akimkabili, akimuheshimu, akiwa karibu naye. Alipokuja Fatima, Mtume akamsimamia. Alipomsimamia Fatima kwa mbali akaanza kutabasamu, akaanza kucheka kuona ile mandhari. Yaani wewe mtoto anamuona babake anamsimamia, yaani mtoto mwenyewe anasikia ni haya, anasikia furaha, manake anataka, manake anaona ni jambo maajabu. Na alipomkurubia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume faqabbala baina ainaiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamubusu kwenye paja la uso lake. Fikiria furaha ilikuwaje kwa huyu Fatima. Na isitoshe, mbali na hapo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua rida, fa akhadha ridahu fafarasha alaihi ridahu sallallahu alaihi wasallam. Mtume akachukua rida yake, akachukua sunna, ndugu zangu Waislamu, akachukua rida yake akaiweka kwenye Sayyidatuna Fatima tika heshima. Fikiria jambo kama hili tunaliona sisi sote katika maisha yetu ya kawaida, tunaliona na jambo ndogo sana. Katika mitizamo yetu tunaona ni baba anajishusha mbele ya mtoto wake. Baba aweza akajishusha, Baba ni yule anapoingia nyumbani, watoto wote, kila mtu chumbani, kila mtu anakimbia kona kwe ndani ya chumba. Yaani watoto baba akiwa ni kama hawana dhiki, watoto hawana raha baba akiwa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua anapandikiza nini. Huyu Fatima hawezi akamsahau babake. Huyu Fatima mapenzi itakuwa naye kubwa ndani ya roho yake. Tahtakiranna min maarufu shay'a, usidharau, usiwe na dharau, usidharau chochote katika wema, hata ikakuwa ni jambo ndogo utamfanyia ndugu yako, hata ikakuwa ni jambo ndogo utafanyia mtoto wako, hata ikiwa ni jambo ndogo utafanyia mzazi wako. Usidharau kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa zaidi. Siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama kutakuja watu, wale watu wataonekana kwenye daraja iliyokuwa juu kama mitume, kama mashahidi, kama waliojenga misikiti, kama waliojenga manyumba ya mayatima, kama waliolea mayatima, kama waliolea wajane, wanawake wajane katika jamii. Yeye hakufanya hayo yote, hakuwa katika hayo yote, lakini katika jambo madogo aliyokuwa akifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuinua daraja. Kwa kuwa madogo tunayoyafanya hapa duniani, jua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina athari kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina athari kubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jua kwa mwenye ule mwenye ulimfanyia wema anachukulia na consideration. Hadithi ilikuja kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema kulikuja bwana, anna rajula jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam wa qala ya Rasulullah ayi lislamu khair, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nieleze jambo lipi, jambo lipi ndani ya Uislamu ndio lilikuwa jambo la wema lililokuwa juu zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tizama majibu ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza, tut'imu ta'am wa taqra salam ala man arafta wala man lam ta'rif. Akamweleza ulishe watu, lisha mtu. Ya Rasulullah, kulisha mtu tu nimulishe pleti ngapi za chakula au plan ngapi za chakula, au nitengeneze karamu kubwa ya buffet maftuh, nitengeneze buffet ouvert ili kila mtu atoke pale anatosheleka. La, la wallah, Mtume hajakusudia hivyo. Anasema wewe lisha, mpe mtu chochote. Jambo yenye sisi wote tunadharau, wenda huko na kitu kidogo na hii siwezi nikampatia, ni kitu kidogo sana, hii siwezi nikampatia, itamfaa nini? Mimi manzila yangu, mimi daraja yangu, nikampatia kitu kama hizi, yani atanidharau. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ikiwa ni kipande cha mkate, hata ikiwa ni maji, unamnunulia maji peke yake, jua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina athari kubwa zaidi ya kila kitu. Tutuimu tuam, na ni jambo la kawaida twalipitia katika maisha yetu, tunaona kama ni jambo haliongeze chochote, halipunguze chochote. Na akaendelea akasema watulki salam, akasema na utoe salamu, eneza salamu, amani, peace, eneza salamu na amani kwa watu wote, kwa wenye unawajua na watu usiowajua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, profesa mkubwa, ustadh al-azam, profesa mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kutengeneza, sio kama kutujenga sisi nyoyo yetu tuwe na uhusiano na Mwenyezi Mungu peke yake, lakini anakuja kututengenezea jamii yetu, anakuja kututengenezea society yetu ili tuishi kwa uzuri. Anasema eneza amani. Katika mahadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa imatatul adha ani tariq sadaqa, na kuondoa hivyo hivyo, unapoondoa adhia, ukiondoa adhia yoyote katika njia, kitu chochote ya kumudhuru mtu, ya kukudhuru wewe mwenyewe au ya kudhuru mtu mwingine, Mtume anasema sadaka, ndani yake unapata sadaka. Tukiangalia hapa, unapoondoa kitu ni kwa ajili yako mwenyewe, kisha Mtume anakugarantira na unapata faida ya pili, thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wangapi kati yetu hapa Wangapi miongoni mwetu hapa tunakuta uko natembea njiani, wakuta jiwe barabarani, wakuta msumari iko mal posé, iko kwenye iko mahali pabaya, wewe mwenyewe wakimbie sikuumize. Wakuta kikaya, machupa walipasua barabarani, mavitra walipasua barabarani, na uenda ni ndani ya kartie yako mwenyewe, lakini wewe unaepuka, unaachana nayo. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanachuoni wanatueleza kila kitu Mtume alimotive au suna za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujitahidi ndugu zangu Waislamu, usitoke duniani kabla hujafanyia kazi walau mara moja katika umri wako, kwa kuwa ina hikima ndani yake, na sio hikima peke yake ya kukufaa kesho akhera, kuanzia hapa duniani mpaka kesho akhera itaendelea kukufaa. Wangapi alipoona adhia, kitu ya kuudhi ndani ya barabara, ndani ya barabara kuna msumari, kuna jiwe mbaya, akaipita akafanya sambla akapita, lakini wakati akarudi akasahau ile ile jiwe ikamuumiza mwenyewe. Wangapi imewatokea jambo kama hii ndani ya nyumba, anaona kitu iko mal place, kitu iko sio sehemu yake, yeye anashinda kukideplace kutia sehemu yake, anakiacha hapo hapo, kicha inakuja mtoto anaivunja, ama ye mwenyewe anasahau, anakuja na anaivunja, anakuwa anavunja ile kitu. Alipita akaacha njia, katika njia akaacha msumari. Mtoto wake mama anamtuma enda dukani uende kununua kitu fulani, mtoto ile ile msumari yeye angitoa, hakuitoa, mtoto wake anakuwa victim wa kwanza. La tahtakiranna min ma'rufi shay'a, usizarau chochote katika wema, usizarau chochote katika wema. Na wangapi ndugu zangu Waislamu, anafika sehemu kama ya choo, anafika sehemu kama ya choo, anakuta choo, anafungua mlango, anakuta choo inaharibika, moja kwa moja anafunga haraka haraka, anafanya samla, anafanya samla ikiwa kama basi muone kama ndio anatoka ndani, na huku huenda kuna mmoja aliona ni mtu yeye aliingia kisha katoka, au kuna mtu anahisi hakuna yoyote alishatoka nje kwenda chooni isipokuwa ni fulani, lakini na kisha huyu mtu naye nasikia anapatiwa na choo, anapatiwa na choo, anaenda chooni kufungua, anaenda kuta ile ile mkasa mwenzake aliona. Wallahi hata ulikuwa ni shekhe gani, taskutu fi ainaya, yani una mbele ya macho yake anakuona huna maana chochote, mbele ya macho yake anakuona mtu huna heshima mbele. Hata alikuwa anakupatia heshima kwa miaka 10 inamalizika kwa dakika moja, anakuwa anakuona mtu wa bure, anakuwa anakuona huna valere yoyote mbele yake. Ulikuwa ni sheikh, ulikuwa ni mwalimu, ulikuwa ni bose wake, ulikuwa ni mfanyakazi wake, ulikuwa ni ndugu yake, kaka yake, ilikuwa hata mtoto wako. Lakini kwa kuwa uliona uchafu ukaacha, inakuja na kuwadhalilisha kwa jambo ndogo liacha. La tahtakirana min maarufu shay'a, usizarau chochote katika mambo ya wema, usizarau chochote au lolote katika jambo nzuri waweza kufanya wewe, usizarau. Juu tizama, huyu anapoacha jambo nzuri kulifanya, kwanza anapoteza vitu mbili. Katika jambo la kwanza anapoteza kwanza faida ya kurudilia jamii yake. Wewe wakati unapotengeneza choo unakuta chafu, ndio kuliingia mtu pale mwenye upungufu, mwenye kidogo akili huenda ziko, au watu wengine Mungu kamuumba hivyo. Wewe unaingia pale na akili yako timamu, tengeneza. Ule atakayekuja baada yako atapata starehe, ijapokuwa chooni si sehemu ya kwenda kustarehe, lakini atapata starehe. Na wangapi wakiwa chooni ndio anaanza kufikiria mambo makubwa makubwa, lakini itakuwa wewe unampatia utulivu kwa kufanya choo yake, unapata thawabu kwa Mwenyezi. Jambo la pili, unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapoacha jambo kama hile, inakurudilia wewe mwenyewe kwa njia mbaya, inakurudilia wewe mwenyewe, inakuja kukuafektia wewe mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizo mahadithi anaendelea kusema wa kalimatun tayyiba sadaqa, hata neno inayotoka kwa ulimi wako Ni sadaka hivyo hivyo. Jambo lolote unapotoka inatoka katika ulimi wako, ikiwa ni jambo la wema, ikiwa ni jambo nzuri kwa mwenye Mtume anasema ni sadaka, yani na thawabu ndani yako. Na kwa nini unaweza ukazungumza jambo ikaleta suluhu baina watu, unapatanisha watu, unatoa maneno mazuri, hata kwa ule aliyekuwa adui wako unatoa maneno mazuri. Na neno moja yaweza kuleta mambo mazuri katika mji mzima. Jambo lizungumza la wema peke yake kwenye mdomo yaleta mambo mazuri katika miji. Ndugu zangu Waislamu, tupie kujenga la tahtakiranna ma'ruf, la tahtakiranna min al-ma'ruf shay'a, yani tusidharau chochote katika jambo linaitwa la wema. Katika lolote unaweza kufanya ni nzuri, usiwezi usidharau. Fanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe atakulipa. Tulikuwa hapa mimi kabla masiku wiki mbili napita au wiki tatu, nilikuwa nikitembea nazungumza na jamaa yangu akiwa nje, ananiambia nasikia huko kunakuwa usafi, nasikia Goma inakuwa mji msafi. Niambia na mji msafi wallahi, na niko kwenye mimbari ya Mtume Muhammad, nikachukua picha kwa hapo hapo kwenye njia nilikuwa, nikamrushia picha. Anajua ni mtoto wa Goma, anajua Goma. Na sio mvile, wenda wengine watafikiria wenda na mavile huko kunaonekana mashallah madhahiri ya propre. Mu quartier, mu quartier. Jamaa kashituka sema wallahi quartier fulani, avenue fulani, nikasema avenue fulani. Alitaka kupinga, lakini alipoona kuna mapreve ile avenue akaamini. Hii ni nini? Wakati tunaamrisha hata kufanya jambo usafi, wallahi faida irudilie viongozi, hairudilie, inanirudilia mimi na wewe, inanirudilia jamii yangu. La tahtakirana min maarufu shay'a, pindi unapoacha usidharau chochote katika wema. Pindi unapoacha uchafu njiani, kwenye barabara au hata ndani ya lupango wako wewe, una create nini pale? Unatekeleza mazingira, unabuni mazingira ya nyoka, unabuni mazingira ya uchafu yaweza kusababisha maradhi. Nani atadhurika? Ni sisi wenyewe, ndugu zangu Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tahtakiranna bil ma'rufu shay'a. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala wa biqawlihi atadul muhtadun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim fastaghfiruhu.